Na tukiachana na taarifa yake Samuel Ngoya, tuangazie taarifa nyingine ambapo Kenya ikitarajia kuanzisha mfumo wa usajili wa vitambulisho wa kidijitali miezi 2 kuanzia sasa, baadhi ya wakazi kaunti ya Bungoma wanahisi mfumo huo huenda ukakosa kufanikiwa. Margaret Tabo anatupa taarifa hiyo.
Baada ya Rais William Ruto kusema kuwa mfumo mpya wa Maisha Number System utaanzishwa miezi 2 ijayo, ambayo itachukua nafasi ya vitambulisho vilivyokuwa vikitumiwa na wananchi. Maamuzi haya yameibua hisia tofauti miongoni mwa wananchi, haswa wale wa kutoka kwenye kaunti ya Bungoma. Akizungumza na wanahabari, Peter Mtale ambaye ni mkazi wa Bungoma amesema kuwa anamuunga mkono rais, kwani mfumo huo utamwezesha mwananchi yeyote ule kuweza kutoa pesa mahali popote pasi na kujali eneo atakapokuwa.
Vile rais alisema, mi pale naweza muunga mkono kwa sababu unaweza toka hapa uende mbali, na kama unataka kutoa mapeni watahitaji ID, na huenda kama tuko na watu wengine huenda wamepoteza ID, wana waiting card, na sasa hizo huwezi toa mapeni. Sasa kama wanaweza vile amesema, kama unaweza weka fingerprint alafu document zako zinakuja, mi pale naona itakuwa sawa.
Maamuzi ya Rais William Ruto yamepingwa na mkazi wa Bungoma ambaye ni Franklin Wafula, akisema kuwa haungi mkono mambo ya Maisha Card System kwa sababu wakati wa Rais Uhuru Kenyatta alileta Huduma Namba ambayo haikusaidia Mkenya yeyote yule.
Mi naonelea kwamba hiyo mambo ya scanning eyes hiyo tunaonelea Ruto ameleta, lakini tunaona ni kama hiyo tunafinyiliwa juu mambo ya Huduma Namba walileta, lakini hatukuona ikitusaidia. Sasa tunaonelea kwamba mambo ya scanning hiyo watoe tu juu hatuoni kama itatusaidia sisi.
Mfumo wa Maisha Card utakuwa na ukanda utakaoweza kusomeka kwa mashine yenye viwango vya shirika la kimataifa linalojulikana kwa kimombo kama International Civil Aviation Organization. Vitambulisho hivyo vya kidijitali vitatumika kwa upatikanaji wa huduma za sekta ya umma na binafsi ili kuzuia ulaghai. Hata hivyo, kabla ya kufikisha umri wa miaka 18, vitambulisho hivyo vya kidijitali vitatumika kwenye usajili shuleni, bima ya taifa, kwenye usalama wa kijamii na kisha pia itatumika kwenye leseni ya udereva. Maamuzi ya Rais William Ruto ya kuleta mfumo wa Maisha Digital System Cards miezi 2 ijayo imeibua hisia tofauti miongoni mwa wananchi, hasa wa kaunti ya Bungoma. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Margaret Tabu.